Hawa ndio walimu ambao mmewatafuta, hawa ndio wana majibu ya kujua hata pengine mbona mauaji yanatendeka na watu kutupwa mitoni na kupatikana wametupwa wapi. Ni hawa ndio mabingwa ambao kama walitabiri kwa vitabu vya fasihi tangu mwanzo, wakazidi kusonga, wakatutabiria kwamba vitu ambavyo vitatokea, wakaanza kutupea visa, wakaweka vile kulivyokuwa, wakakuja wakatupa suluhu mwishowe. Na saizi ukiangalia hali ilivyo, wanazidi kuandika kisa. Je, swali ni je, tumefika kikomo au bado? Tumefika mwisho? Je, kuna suluhu? Anaitwa Mwalimu @brianwitkins, mwalimu wa fasihi, mwalimu mfia lugha, na walimu wote wa fasihi ni wale kwa Kiingereza tunaita suspects of the government, kwa maana hao ndio wanafaa kushikwa na kuwa mstari wa mbele. Na idara ya DCI, nimeona kwamba idara ya DCI wamekuwa wanasema tumechezewa shere, wanatupa tu hekaya za Abunuwasi katika masuala ya kutegua mauaji ya Kware.
Naam. Naam.
Huyu mwalimu wacha tuelezee. Je, mwalimu, unahisi kwamba kabla tuanze tu vitu vyote hivi tunachezewa, tunapatiwa hadithi za Abunuwasi na idara ya DCI kuhusu mauaji ya Kware?
Naam. Nadhani wajua kuna vitu vingine vikifanyika nchi
Mkumbuke kwamba hajasita kujibu ile swali.
kama hii, vitu vingine vikifanyika, mtazamo ule wa kindani tu ukiangalia, unajua kuna mchezo ambao unachezwa ambao si sawa. Hauwezi ukatuambia kwamba hayo mauaji hamna mtu ambaye anajua.
Tumeweka kwanza ni mchezo.
Watu wanajua kitu ambacho kinaendelea. Haiwezekani mauaji takriban zaidi ya watu 10 na kutupa sehemu fulani, sehemu moja, kisha watu wamekatwakatwa, wameuawa. Ile njia ya kuua ni kama ni ile ile moja tu. Kwa hivyo mtu ambaye anafanya hii kazi anajulikana. Na pengine usishangae sana, anaweza kuwa ni watu ambao wanafaa kuwa wanalinda maisha ya watu. Ndio wanafanya hivyo vitu. Kitu kingine pia huwezi ukajua. Alafu unajua mimi kitu nishangaza ni ile swala la ndoto. Wajua nilikuwa nasikia watu wakisema kwamba ndoto, kwamba mtu anaweza akakujia kwenye ndoto akakuletea ujumbe fulani. Mimi nikaona kama ni mchezo tu wapata potea. Kumbe ni kweli. Nimesikia haya masuala ya ndoto yanafanyika sana huko magharibi. Kwamba hata ukiwa nyumbani kwenu kwa mfano na mtu ameaga sijui sehemu fulani, unaweza ukapata ndoto.
Nasema
Kabla hujaambiwa huo ujumbe, unaweza ukapata ndoto ukaambiwa kwamba katika ndoto akakuletea ndoto kwamba mimi nipo mahali fulani, naumia jamani, nafinywa hata nahisi baridi. Kumbe ni kusema kwamba ameaga dunia sasa huyo mtu. Kwa hivyo mambo ya ndoto pia nimeona yamejitokeza kwa uhalisia sasa. Sasa tunajua kwamba si mbinu tu. Unajua katika uandishi wa kazi ya fasihi tunatumia ndoto kama mbinu.
nimegundua mimi katika Kiswahili hakuna mbinu. Haya yote mmeyajua tu, ni kuyaficha, mmeyaficha. Kwa maana mkianza kusema taarifa za ndoto, kuna uwezekano unasema ni fasihi, wote wamejifichia kwa fasihi.
Naam. Na
Lakini walimu wa fasihi tunaomba tafadhali mtufae na majibu ya mambo ambayo yanaendelea Kenya, kwa maana tayari amesema mchezo unaofanyika na idara ya DCI kuna watu wanaojua, hasa hao walimu wa fasihi wanasema ni mchezo na hao wenyewe wameandika.
Naam.
Asante sana mwalimu, karibu.
Shukrani.
Hali
Asante. Hali sawa, tumekuwa masuala mengi, michezo inaendelea hapa karibu na kwako hapa.
karibu na kwangu, tuache ya kwangu.
Naam.
Wewe mchezo wako ulikuwa upi?
Mimi nimekuwa kwenye tamasha za muziki, nimepata nafasi tatu ya kuenda kushiriki katika tamasha za muziki katika
Kitaifa, kitengo cha kitaifa na.
kitengo cha kitaifa shule ya wasichana ya Moi Eldoret. Lakini pia timu yangu ipo hapa karibu na wewe inafanya vizuri. Na timu ya raga.
Lakini nasikia wewe upande wa raga, upande wa michezo migumu ngumu sana. Lakini upande huu mwingine
Na timu ya raga ipo mahali hapa, na vile vile kuna timu ya mpira wa vikapu pia ipo pia inafanya vizuri. Sasa hivi leo hii tunaomba Mungu wakifika nusu finali basi ni hivyo watakuwa wamepata nafasi.
Lakini kaka, inasemekana kwamba unafaa uitwe mzee mapesa.
Kwa nini jamani? Kwa nini?
Haufunzi sana, muda mwingi unatumika ukiwa nje sana ya darasa kama sasa hivi. Hivi tu majuzi imekuwa Mombasa, Hapa kesho kesho unaenda kwa Eldoret hapa, naomba tafadhali mimi unifae tu, nitakuwa kazi yangu ni kukupepeta joto tu, bora mwisho wa siku riziki iwepo.
Ni sawa. Ni sawa, inakubalika.
Nguu za jadi,
Naam. Nataka tuendeleze maudhui. Maudhui bado yapo na kitabu kimezungumzia masuala mengi sana. Leo hii tunazungumzia masuala mazito sana: uzalendo, ukombozi na ujasiri.
maswala mazito sana.
Naam, uzalendo, ukombozi na ujasiri. Ukiangalia uzalendo, mtu ambaye ni mzalendo ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa haki. Sehemu ambapo unaona kwamba watu wanakandamiza, haswa viongozi wanakandamiza wananchi, nchi haiendeshwi vizuri, wewe kama mzalendo unafaa kusimama na kutoa sauti yako na kusema kwamba masuala haya yanyooshwe. Kisha ukitaka kusema hayo maneno ambayo unasema una uzalendo, lazima uwe na ujasiri. Hauwezi ukasema masuala fulani kuhusu haswa viongozi wako kama una ujasiri. Lazima uwe na ujasiri, ujizatiti, kisha fanya nini? Utoe dukuduku la moyo.
Unasema ni mzalendo mjasiri ambaye analeta ukombozi.
Naam. Naam. Ambaye analeta ukombozi. Sasa ukombozi hauwezi ukaja bila uzalendo na ujasiri. Na ukiwa na moja kati ya hayo mawili bado hutaleta ukombozi, kwa sababu unaweza kuwa mzalendo lakini wewe ni muoga. Kwa hivyo ukiwa muoga, kama unaona wale vijana ambao wameingia wakasumbua sana, wale si waoga, wale ni jasiri.
Kaka tafadhali.
Na walikuwa wanajua kwamba
Wakati ule alisema ulianza hivi alafu akaanza kukusikiza.
walikuwa wanasema kuna matokeo. Walikuwa wanajua kwamba matokeo yapo, matokeo aidha yatakuwa mazuri ama mabaya. Wajua kuna vitu ukiamua kama tu kwenda kwenye bafu unataka kukoga, ukiwa umetoa nguo unajua kwamba mambo ni mawili.
Lazima ukakoge.
Mara nyingi haswa ni kwamba ukitoa lazima utafanya nini?
Utakoga.
Lakini sasa unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa huko kwenye bafu alafu umeme unakatika. Na unajua kama sasa hivi tunavyozungumza, unajua eneo hili kuna baridi sana. Sasa umeme ukiwa umekatika, hauna umeme na umeanza kuoga, unajua una budi, lazima utamalizia kile kitu ambacho ulia.
Umalizie tu. Ulianza.
Sasa hao vijana pia walikuwa wanajua kwamba kuna matatizo yanaweza kawakumba, na ndio maana wengi kuna watu wameaga dunia.
No.
Na katika ukombozi, hata katika vitabu vyetu ambavyo tumefanya, watu wanaaga, wengine wanasalia, wengine wanaaga, maisha yanaenda mbele.
Lakini nasikitisha sana ukiona kwamba hata wengi ambao wameaga dunia ni kwamba wengi wao hata hawakupiga kura, hata wengi wao kitu ambacho wanacho ni kipande tu.
Hawakuhusika. Na wengine pia wengine hawajapata hata kitambulisho bado wengine.
Naam.
Wajua hawa vijana, kuna vijana wa miaka 16, 17, ni vijana wadogo. Na takriban inasemekana asilimia kubwa hao vijana ndio watapiga kura sasa. Nadhani ni mwaka 2027. Wengi hawajapiga kura. Mwaka 2027 ndio watakuwa wanapiga kura. Kwa hivyo wengi wa hao vijana ni vijana ambao wamekuwa shule, hivi majuzi ndio wametoka shule. Lakini isitoshe vile vile ajabu ni kwamba wakati vitu kama hivi vinafanyika, kuna baadhi ya watu ambao hawana hatia. Huenda hata Naam.
Kama kuna kipindi chetu kinaitwa Ngware au Crossfire, utaenda kwa kuzungumzia masuala ya siasa.
Naam.
Je, katika orodha ya nguu za jadi tunaanza sana ujasiri kwanza au ukombozi?
Naam.
Tuende pale, tuachane na hayo, tuyaache.
Tuanze na uzalendo kwa sababu lazima tuwe wazalendo, afu tutafute ujasiri, afu tukomboe nchi.
Uzalendo. Naam. Uko naam.
Naam. Sasa
Lakini tunazungumzia nchi ya mtemi, nchi ya matuo, tafadhali.
nchi ya matuo, nchi ya matuo. Msikilizaji, tukuweka wazi kwamba tunazungumzia nguu za jadi, nchi ni nchi ya matuo. Hatujataja nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunasema sisi kama watu wenye watuo tunataka tukomboe nchi ya matuo.
Wananchi wa matuo. Ya matuo. Naam.
Sasa uzalendo ni hali ya kupenda nchi yako kwa dhati. Kwa hivyo lazima wanafunzi waelewe kwamba uzalendo ni nini. Iwapo unajitolea kwa hali na mali kuipigania nchi yako, kuhakikisha kwamba masuala fulani ambayo yanakuhusu wewe kama mwananchi unayatekeleza, haswa uraia. Sasa wewe ni mzalendo. Kwa hivyo mzalendo ni mtu ambaye anatekeleza hayo, lakini katika maudhui sasa hatuna mzalendo, tuna uzalendo.
Uzalendo.
Kwa hivyo maudhui ni ya uzalendo.
Uzalendo.
Kisha ni watu ambao wanakuwa wazalendo ndio wanaleta uzalendo. Sasa naam, wanakuza uzalendo.
Sasa wazalendo ndio wanakuza uzalendo.
Sasa kuna wakati mwingine utaambiwa upeane sifa za watu. Sasa wale watu ambao wanakuza haya maudhui ya uzalendo watakuwa ni wazalendo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye tutamtaja katika swala hili la uzalendo, sifa yake tayari tumempa ya uzalendo. Kwa hivyo tunasema ni mzalendo. Iwapo ni Lonare ni mzalendo, iwapo ni Mangwasha ni mzalendo, iwapo ni akina Sagura na akina Chifu Mshabaha naye hawezi kuwa mzalendo.
Uzalendo.
Umemuondoa sana kwa wepesi.
Hakuna wakawa mzalendo. Kuna watu waweza wakawa wazalendo, vitendo vyao vya kihinihini hawawezi wakawa wazalendo.
Wale ndio wafujaji wa nchi.
Ndio wale ndio wanaharibu, wananajisi bajeti ya nchi kila wakati, wanaleta masuala ya kupigania haki ambazo hazipo, haki zao za
Kaka, Matuo haikuwa na bajeti tafadhali. Bado unaongelea bajeti ya Matuo.
bajeti. Walisema kwamba kina mzee Sagilu ndio walikuwa wananajisi bajeti kila wakati, mfumuko wa bei ya bidhaa ikipanda juu. Matuo inajulikana.
Wanajizi wa bajeti hawa Matuo.
Wananajisi bajeti, wanatumia watu ambao wapo kwa serikali kukandamiza watu. Sasa wale watu wote si wazalendo. Swali ambalo mwanafunzi anafaa kujiuliza ni je, katika uzalendo, wajua tumeshasema uzalendo ni nini? Sasa maswali yatakujaje? Wajua unaweza ukaambiwa kwamba nchi ya Matuo inalemazwa na juhudi za kupigania haki na maendeleo kwa sababu ya ukosefu wa uzalendo. Thibitisha kauli hii kurejelea Nguu za Jadi. Sasa unajua swali kama hilo limetaja masuala ya uzalendo. Vile vile unaweza ulizwa tathmini namna ambavyo uzalendo unavyojitokeza katika Nguu za Jadi, au wahusika wengi katika Nguu za Jadi wanaendeleza uzalendo kando na uongozi dhalimu na unaopatikana katika nchi ya Matuo.
Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye anatahini atajaribu kucheza na akili yako. Mwisho wa siku hoja ni zile zile, lakini namna ya kuandika, namna ya kufasiri swali ndio tofauti. Kwa hivyo tuelewe kwamba kitu cha kimsingi ni ujue uzalendo ni nini. Ukishajua uzalendo ni nini, basi swali ambalo linaletwa pale litafungamana na masuala mengine tofauti tofauti. Si lazima swali lije moja kwa moja. Tumesema hapa
Mwanafunzi mara mingi swali la moja kwa moja sahau.
hamna swali moja kwa moja. Ni vigumu sana, hasa katika nyakati hizi ambazo maisha imekuwa ngumu, maswali pia yanakuwa magumu. Ni vigumu sana.
Hasira ya mwalimu na hasira ya uchumi.
Naam, hela hazipo, watu wamewekewa, wanasikia sasa hivi unalipa kodi mara mbili. Nalipia nyumba, mimi nataka tu nyumba ya kwangu. Nipewe tu.
Hata nyumba ambayo hujapewa.
Nailipia, unajua. Tunailipia. Mimi naona tu nikimaliza kama sijui siku gani, wanionyeshe tu.
Nyumba yako iko mahali fulani.
Niambie tu jamani, tu ile pesa unatupatia tumekutegea hapa ndio hii. Niwe naiona ninahisi vizuri.
Lakini kwa kutengea utatengea nyumba, ila kuipata sasa hapo
Lakini kuipata ndio shida. Sasa katika Nguu za Jadi, uzalendo, nani ni mzalendo? Kwa hivyo watu ambao ni wazalendo ni wachache sana na unaweza ukawataja. Kuna Lonare mwenyewe kama mhusika mkuu ambaye ni mzalendo, kisha kuna Mangwasha. Nadhani hao wawili kwa karibu sana wanakuza huu uzalendo.
Kwa uzalendo wamekuza sana
Sasa uzalendo unajitokeza vipi? Nimesema mzalendo ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali na mali.
nchi yake na mali.
Sasa tunaanza na mhusika mkuu ambaye mwisho wa siku alibahatika akawa tena mtemi baada ya kupitia matatizo mengi sana. Wale watu ambao wanasimama wakati watu wanakandamizwa na wanazungumza, licha ya kwamba bado wenyewe wanaumia kwa sababu ya misimamo yao wanaochukua, ni watu ambao ni wazalendo. Lonare ni mzalendo. Sasa uzalendo wako unajitokeza vipi? Kwa hivyo si lazima uzungumzie wahusika tofauti tofauti. Mhusika mmoja anaweza kuwa amefanya matendo mengi ambayo analeta nini? Uzalendo. Kwa hivyo unaweza kupata hata una wahusika wawili peke yake, na wahusika wawili wakakuibulia hoja zaidi hata 8 ama 10, kwa sababu vitu ambavyo wanafanya ni tofauti tofauti ambavyo vinaonyesha uzalendo. Tuanze na Mangwasha. Mangwasha anapoenda katika afisi ya Chifu Mshabaha na kuchukua barua ile iliyokuwa na stakabadhi tofauti tofauti muhimu na kwenda kuzirudufu ili awapatie wananchi wa Matuo ukweli kuhusu ile ardhi ambayo walikuwa wanataka kuchukua pale mjini Taria.
Hiyo ni mzalendo na uzalendo.
Hiyo ni uzalendo. Kwa hivyo huo uzalendo unajitokeza.
Naam.
Kwa hivyo utasema kwamba kama unajibu swali kama hilo, utasema kwamba Mangwasha anaendeleza uzalendo kupitia yeye kuchukua zile stakabadhi ambazo zilikuwa zinaonyesha kuhusu ukweli wa hati miliki wa ardhi ya Matango na kwenda kuzirudufu ili awapatie wananchi wa Matuo ukweli kuhusu ardhi ya Matango. Uzalendo vile vile utajitokeza vipi? Huyu mhusika Mangwasha anapotaka kuonyesha kwamba Sihaba anatumia nafasi yake kuwa karibu na serikali kuendeleza uozo, ule uozo wa kuendeleza ukahaba, kuchukua watoto wadogo na kuwaweka katika danguro na kuendeleza ule ukahaba.
Na kwa
Vile vile alitoa dukuduku ile ambalo lilikuwa linasumbua watu. Kwa hivyo kufichua ile siri ni kitendo cha uzalendo. Mangwasha vile vile baada ya kufutwa kazi na afisi Chifu Mshabaha anaamua kwamba ataanzisha kikundi fulani na ataanzisha mchakato fulani wa kusaidia vijana wale ambao wameathirika na dawa za kulevya. Kwa hivyo alianzisha mchakato wa kuwasaidia na kuwanasua vijana wanaotumia dawa za kulevya katika nchi ya Matuo. Huo ni uzalendo. Kwa sababu akianza lile swala hakuna mtu ambaye alikuwa amemwandika kazi ama mwajiri. Yeye mwenyewe aliona kwamba ni muhimu apiganie vijana, haswa wale vijana ambao wametumia dawa za kulevya na maisha yao imeanza kuchukua mwelekeo ambao haustahili. Tukirudi katika mhusika mkuu ambaye ni Lonare. Lonare ni mzalendo. Kwa sababu gani Lonare ni mzalendo? Lonare, jambo la kwanza, anapinga serikali dhalimu. Serikali dhalimu anaipinga kwa njia gani? Wakati mzee Sagilu anapompotosha Mrima ambaye ni mumewe Mangwasha na kwenda kupotelea katika ulevi, anaamua kumsaidia Mangwasha kukomoa ndoa yake na vile vile kusaidia kumrudisha Mrima nyumbani. Huo ni uzalendo. Na wakati huo vile vile tunaambiwa kwamba kumbuka, uzalendo pia si lazima ukuwe unasema kwamba wale ambao ni uzalendo peke yake. Uzalendo, aidha uzalendo utakuwepo au uzalendo hautakuwepo. Kwa hivyo si lazima uzungumzie wale ambao ni watu ambao wanaonyesha uzalendo. Zungumzia vile vile wale watu ambao wanakandamiza uzalendo. Mzee Sagilu bado unaweza mzungumzie, lakini sasa kwa njia ambayo ni hasi sana.
Ni hasi.
Kwa sababu anakatiza uzalendo kwa kuendeleza ufisadi. Mtemi Lusilia anakatiza uzalendo nchini Matuo kwa kuendeleza uongozi wa serikali dhalimu. Serikali dhalimu inajitokeza vipi? Kuteka watu nyara. Lonare alitekwa nyara. Sijui mbona watu wanatekwa nyara sana. Hata nimesikia juzi kuna watu wametekwa nyara na jamii fulani.
Kaka, mimi sijasikia, pengine tu kule Matuo.
Watu wanatekwa nyara na sijui nani anateka nyara watu, lakini watu wanatekwa nyara na mtu anatekwa nyara, na watu ambao wanatekwa nyara ni watu ambao wana ushawishi.
Naam.
Nilisikia mwingine ambaye alitekwa nyara akiwa na mkewe ametoka kanisani mchana hadharani akapiga naam.
Akapiga nduru sana mbele ya watoto wake.
Lakini kuna vitu vingine msikuwe mnafanyia watu, mnawaonyesha kwa njia mbaya mbele. Unajua mume ni kiongozi ama baba ni kiongozi katika nyumba. Kwa hivyo mkianza kudhalilisha watu mbele ya watu ambao wanaongoza, inakaa picha mbaya, kwa sababu mtoto atakuwa anakumbuka babangu alitekwa nyara akapiga kele ukemi, akapiga ukemi kabisa. La sisi tulikuwa tunatarajia kwamba tukitaka kutekwa nyara yeye ndiye atatusaidia kuamua katika watu ambao,
Yaani fahamike kwamba hata baba alipokuwa kanisani hakuweza kulia ili dhambi zake asamehewe dhambi zake, lakini alipotoka nje hapo hapo ukimwi ukakuwepo.
na hapo hapo anapiga ukemi. Na nasikia wale watu wanajua sehemu za kushika, si wazuri kabisa,
Watu wenye kwa taifa la Matuo kweli wanaumia sana.
si wazuri kabisa. Kwa hivyo kuna hilo swala la uzalendo. Sasa uzalendo,
Lakini mwalimu, nikipata hapa samahani kwa kukuchachawiza, ni kwamba unapojibu hili swali la uzalendo, ni kwamba una uwezo wa kuonesha uzalendo umetokea wapi, na vile vile pia kujazia, unaweza ukaeleza jinsi uzalendo unavyokandamizwa, unavyonajisiwa pale na hawa mabingwa, na yote yanakubalika.
naam. Naam. Naam, kwa sababu almradi swali unajua swali za kufunga pia.
Naam.
Unajua sisi tunazungumzia uzalendo kiujumla, lakini inategemea swali tu. Unajua swali inakuja tofauti. Unaweza ambiwa kwamba viongozi wengi katika nchi ya Matuo hawana uzalendo.
Wamedhulumu uzalendo. Naam.
Thibitisha. Unajua hilo ni swali. Sasa unajua tayari ushakwambia viongozi wengi hawana uzalendo. Sasa unaangalia vitendo ambavyo wanafanya hao viongozi,
Ambavyo haviendani na uzalendo.
hamna uzalendo.
Naam, naam, naam.
Alafu vile vile unaweza ulizwa tathmini kijumla tu namna ambavyo uzalendo unajitokeza katika riwaya Nguu za Jadi. Swali kama hilo sasa ya kufunga, lakini limekufunga katika uzalendo. Sasa lazima tuonyeshe uzalendo unajitokeza vipi.
Vipi?
Hujaambiwa uzalendo unakandamiza mtu fulani ama mtu fulani anajaribu kukwepa uzalendo. Lakini sasa maswali mengi siku hizi huwa yatakuwa na ile tunasema shabaha malengo. Kwa Kiingereza tunasema objective. Kwa hivyo lazima mtunzi wa maswali atalenga sehemu fulani. Hawataki kuchanganya wanafunzi. Wajua iligundulika kwamba baadhi ya maswali ambayo ni ya kijumla, wanafunzi huwa wanakanganyika. Sasa majibu yanakuwa mengi. Unajua kwanza ni fasihi, sasa hauwezi ukahini mwanafunzi alama.
Na mwanafunzi huyu ameandika tofauti, huyu ameandika tofauti, lakini mwisho wa siku swali halikuwafunga. Kwa hivyo wote wapo sawa. Sasa unapata kwamba hata katika kuunda maakizi yale, ile marking scheme inakuwa ngumu sana. Sasa mara siku hizi wanapenda kulenga shabaha au lengo. Kwa hivyo wanalenga shabaha, wakishakuwa na shabaha fulani, basi maswali yanafungamana na lile swali ambalo wanarejelea katika ule.
Kunakuwa na uwepesi wa kuangazia ile marking scheme sasa.
Naam. Sasa alafu vile vile wanataka kwamba wanafunzi wawe aidha waelewe, wapate hilo swali, wale ambao hawajaelewa, naam, inakuwa ni rahisi hivyo.
Umwage mtama nje.
Sasa kitu cha kimsingi ni mwanafunzi aelewe namna ya kufasiri swali, ile tunasema interpretation of the question. Ukiwa umefasiri swali vizuri, basi hautakuwa na tatizo. Na tena fasihi na mambo yake, ukifanya makosa kidogo ukose kuelewa swali, basi wewe yako yameisha.
Umelamba sakafu tayari.
Umechemsha, lazima utachemsha. Na unajua pale ni aidha ukiwa hujaelewa swali, basi maisha majibu yako yote si sawa. Kwa hivyo ni sufuri. Utakuta sufuri. Ni rahisi sana kupita.
Kweli hapo umechemsha mawe.
Naam, ni rahisi sana kupita fasihi, lakini vile vile kwa wakati huo bado ni rahisi sana kuanguka. Yaani yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa sababu ukifasiri swali vibaya, majibu yote hayatakuwa sawa. Kwa hivyo utapata sufuri. Ukifasiri swali vizuri na umesoma kitabu na umetoa idhibati, majibu yako yote yatakuwa sawa, utapata yote.
Na kwanza mwanafunzi wa nguu ambaye anategemea kutahiniwa kwa nguu za jadi, nimeona kwamba wahusika ni wengi.
Naam, wahusika ni wengi.
Kwa kukanganyika, kwa kujikanganya, utajikuta umelamba sakafu au umechemsha, jinsi mwalimu amesema, utajikuta umejichemsha mbaya sana. Sasa ndio maana mwanafunzi kila wakati mimi wanakuelezea, usipokisoma kitabu hata usimsikilize mwalimu, kwa maana mwisho wa siku utachemsha.
Kazi bure utakuwa.
Kazi bure hapo, hakuna kitu chochote utafanya.
Utapata kazi bure. Tumesoma vitabu, ukituona tunazungumzia vitabu hivi tumevisoma.
Na lazima na ni kila wakati, na sio idadi zaidi ya mara moja.
Tumevisoma. Tumesoma vitabu sana. Lakini sasa unajua wanafunzi nao huwa wanadhani kwamba tukiwa tunazungumzia hivi vitabu kwamba tunazungumza tu, sijui naam, wanadhani kwamba tunaangalia miongozo kama hao, afu tumesoma mara moja moja, alafu sasa tunatumia akili yetu ya kuzaliwa.
Hata hadi unaanza kujihurumia. Na mwongozo.
Hamna mtu ambaye ana akili ya kuzaliwa. Kila mtu ana akili sawa, lakini sasa huwezi ukapata, huwa naambia wanafunzi, huwezi ukapata maarifa bila kusoma. Watu wengi wanataka maarifa na hawasomi. Ni kama wale watu ambao wanataka kujilimbikizia mali na hawafanyi kazi. Kwamba anataka awe tajiri leo hii, lakini yeye mwenyewe hafanyi kazi.
Lakini mwenyewe ni kulaza damu tu.
Na lazima ujitume, lazima ujitume. Watu wanajituma huku nje. Unasikia kuna watu walikuwa wanasema, huyu jamaa ambaye ni tajiri dunia nzima alikuwa anasema kwamba yeye wakati mwingine akiangalia unapata kwa wiki nzima, siku ambayo amelala siku mingi sana, masaa mengi sana akilala ni masaa 6. Hiyo siku anashangaa ako na kazi nyingi. Amelala masaa 6. Tayari ni bilionea, lakini unasikia anasema siku ambayo amelala masaa 6, hiyo siku anashangaa kazi haikuwepo.
Hakuwa na kazi nyingi.
Wakati mwingine analala lisali moja tu na tayari ana pesa. Alafu kuna mtu hana hata shilingi.
Ako katika saa yake ya 12 kwa usingizi, lakini analalamika kwa mwisho.
Shilingi hana chochote, lakini nakwambia mtu amelala. Kwanza kama leo weekend amelala siku nzima, hakuna kitu amefanya. Lakini hao ndio wanapiga kelele wakiambia watu kwamba maisha ni magumu na hamna kitu wanafanya.
Maisha ni magumu.
Kwa hivyo watu wajibidishe na watie bidii.
Mwalimu wa fasihi amezungumza, wale walimu ambaye wanatuelekeza sisi kama Gen Z wameanza kujitokeza. Unasikia wameanza kusema, na mwalimu, unahisi kwamba kwa uzalendo
Naam,
umesema ni uzalendo, sio mzalendo.
naam.
Hakuna maudhui ya mzalendo.
Mzalendo ni sifa ya mtu ambaye anaeleza uzalendo. Naam.
Uzalendo sasa.
Kwa hivyo wakati unaangalia sifa za husika, kwa sababu tunaangalia sifa za husika, unaweza kusema mhusika fulani ni mzalendo. Lakini hauwezi sema kama maudhui ni mzalendo. Mzalendo ni mtu, tunarejelea mtu. Lakini uzalendo sasa ni naam.
Ile hali.
Kwa hivyo sasa katika muktadha wa maudhui, uzalendo sasa ni maudhui, lakini mzalendo ni sifa ya mhusika.
Naam, ujasiri sasa.
Naam.
Umesema lazima tunatafuta mzalendo ndio tuende kule mbele.
Lazima tuwe na ujasiri, alafu tulete sasa au ukombozi bila ujasiri.
Sasa
Hapo lazima tuweke.
tushajipata sasa, unachemsha. Tushajipata tuna mzalendo.
Nia ya kwanza ni uwe na uzalendo.
Naam.
Kisha ukishapata uzalendo, tafuta sasa ujasiri wa kuleta ukombozi.
Inanikumbusha kuna wakati fulani shuleni nilijitoa kama mzalendo katika hali ya shule.
Naam. Naam.
Tulikuwa tunafinywa sana kama sisi wana kidato cha kwanza.
Naam.
Tulikuwa tunafinywa sana na kukandamizwa upande wa jikoni.
Na kidato cha nne sasa.
Na kidato cha nne hata yote mfungamano ulikuwepo mpaka hata na wapishi.
Sasa ile wakati unaona, ile wakati unaenda unaingiza tu sahani yako inaonekana, wanaona hii sahani haijapiga kutu, wanajua ni mtu ambaye ni mgeni huyu, tunataka kumnyanyasa.
Naam. Naam, wanajua ni ya mtu ambaye inakatwa nusu sasa.
Unaona, wakati ameshika ile sima, yule mpishi kule ndani anataka kuweka.
Naam.
Saa hizo ni wale wenye kidato cha nne wameondoka, wakitaka kurusha tu kwanza anaona sahani, sema mpya kabisa hii, anairegesha ndani, alafu sasa anaipiga tena
Hii ni mpya jamani. Sasa kwa kiwango tofauti sasa cha mtu ambaye anafaa kupokea sasa.
kwa kiwango sasa tofauti kupokea. Sasa nikasema, nikajitafutia, nikasema hapana, lazima nitaenda nikawasimamie. Nikaondoka. Sasa nimepata ujasiri,
Ulienda kupigania chakula lakini
nakuelezea, nikaondoka. Nilipofika karibu kwa afisi ya mwalimu mkuu, nikamwona na mcharaza mwingine viboko sana pale. Unajua sisi tulilelewa na viboko, alikuwa anacharazwa viboko sana, ikaniregesha nyuma sana,
ni kweli. Sasa hukuenda tena kwa mwalimu mkuu jamani.
ikanibidi niregee niwaambie wenzangu kwamba mwalimu mkuu hayuko.
Wewe mwenyewe umesema ulijitolea.
Nilijitolea kupigania haki.
Alafu uoga ukaingia, uzalendo ukapotea.
Nilipofika kule uzalendo sasa, sijui niliporejea nikawasema uongo, ikawa ni kwamba nimenajizi uzalendo.
Jamani, jamani. Lakini sasa wewe kuna vitu vya kimsingi vya kupigania. Unapiganiaje chakula?
Ni cha msingi
Hapana. Chakula si kitu cha
kwa binadamu. Maneno matatu ya msingi: moja, chakula, mavazi au tunasema mavazi na masomo, eh?
moja, cha pili, cha tatu, na cha tatu.
Cha tatu, nyumba, stiria.
Nyumba. Kweli hizo tumesema ni vitu
Kimsingi ndugu yangu, nipe kongole zangu, nipe maua yangu nikiwa pale ndipo nimepata.
hapo umepata ni vitu vya kimsingi. Hata katika haki za watoto, tunasema katika haki za watoto, haki tofauti tofauti za watoto, haki za kimsingi kuna nyumba, mavazi, chakula, elimu.
Naam,
Alafu na umesahau moja, na afya.
na afya.
Kwa hivyo healthcare ile
Na wakati unafinywa kwa chakula, afya yako pia inaboro.
afya ukoshako.
Na mwalimu, tunazungumza hivi mwanafunzi au wewe mfia lugha, kwa maana tunasema lazima hili hapa ni wakati wa fasihi, na wakati wa fasihi tunaleta mambo mengi, eh?
Naam.
Kuna utani ya kukuza, tusijifunge tu alafu mwisho wa siku tulale.
Naam. Na unajua kuna vitu, kuna masuala fulani hata mwalimu alikuwa anazungumzia uandishi wa insha hapa. Kuna ile insha ya pili huwa ni ya kujadili. Mara nyingi wanaleta masuala ibuka tu.
Ya kuja ndio hivyo.
Masuala ibuka. Hata unaweza ulizwa haki za kimsingi. Tunajadili haki za kimsingi za
Alafu kumbuke kwamba mimi nilikuwa nakandamizwa shuleni, nilikandamizwa, nilifinywa.
Unakumbuka tu kuna haki za kimsingi mwalimu alikuwa anazungumzia nini? Alizungumzia chakula, kazungumzia nini, kupata malezi bora na kadhalika. Kwa hivyo vitu vya kimsingi naam, lazima ukaelewe.
Na afya.
Sasa katika ujasiri, wahusika wachache pale ni wajasiri, ni jasiri si wengi. Lakini mtu ambaye amejaza ujasiri sana ni Mangwasha. Kisha wa pili ni Lonare. Kumbuka kuna muda fulani nilikuwa nimeambia wanafunzi watu wadhibitishe kwa nini namna ambavyo Mangwasha ni jasiri.
Ni jasiri.
Na ujasiri ni maudhui. Jasiri sasa ni sifa. Ukiulizwa maudhui, sifa.
Ujasiri, jasiri, sifa.
Ni jasiri, sifa.
Jasiri ana ujasiri
Sasa ujasiri ni maudhui, tunarejelea maudhui yenyewe.
ni maudhui.
Lakini ukisema sasa kwamba ni mtu fulani ni jasiri, sasa tunatoa sifa za huyu mtu ama huyu mhusika. Sasa ujasiri lazima urudie wale watu ambao wanaonyesha ujasiri ndio upate maudhui ujasiri. Kwa hivyo lazima uangalie ni kina nani katika Nguu za Jadi wanaonyesha ujasiri. Mmoja kati ya hawa watu nimesema ni Mangwasha.
Mangwasha,
Wa pili hapo katika hawa watu tumesema ni Lonare.
Lonare, naam.
Tuanze kwanza na huyu wakuu sana katika masuala ya ujasiri.
Hao ndio wahusika kwanza wakuu sana. Naam.
Mangwasha ni jasiri kwa sababu gani? Kitendo cha Mangwasha, tuangalie kwanza sifa za Mangwasha. Kumbuka, ujasiri ni maudhui, jasiri ni sifa.
Maudhui jasiri, sifa yake
Lakini sasa huu ujasiri wake sasa imeonyesha kwamba yeye ni jasiri, lakini sasa katika yeye kuwa jasiri anaendelea sasa ujasiri.
jasiri.
Sasa hapa kimuktasari, mwanafunzi ambaye ana akili akipata tu wale wahusika ambao wana ujasiri atakuwa amepata ya maudhui ya ujasiri.
Lazima usome.
Akipata tu wahusika ambao wana ujasiri, na uzuri ni kwamba si mhusika alafu unataja mmoja, la, Vitendo tofauti tofauti vya ujasiri hata na mhusika mmoja, yote bado ni majibu.
Na huyu mhusika akiitwa jasiri, kumaanisha kuna visa, sio tu kisa.
Naam. Naam. Visa fulani, si kisa kimoja.
Naam.
Sasa hivyo visa vyote vya kumjenga kama jasiri vinakuja katika maudhui ya ujasiri.
Ujasiri pale.
Kisa kingine ambacho alionyesha ujasiri. Sehemu nyingine akafanya kitu fulani, ujasiri. Sehemu fulani akafanya vingine tena, ujasiri.
Ujasiri.
Sasa si kwamba utakuwa na mhusika mmoja utaje kitu kimoja afu kisha useme natafuta mhusika mwingine. La hasha. Mhusika mmoja anaweza akaibua hata hoja zaidi ya sita. Almradi unatoa idhibati na vitu ambavyo unazungumzia ni vitu halali ambavyo vimejitokeza katika kazi hii ya Nguu za Jadi. Sasa kama huyu mhusika Mangwasha peke yake tu ukimwangalia, kitendo cha yeye kuenda katika afisi ya Chifu Mshabaha kuchukua zile stakabadhi na kwenda kuzirudufu, licha ya kuona hatari iliyokuwa inamkodolea macho, huo ni ujasiri.
Stakabadhi. Ujasiri.
Kitendo cha yeye kutoka na kwenda majaani kumtafuta mmewe ambaye alikuwa ameenda katika maeneo ya starehe na burudani
Na yeye kujua kwamba anaelewa kwamba ilikuwa ni hatia kwa mwanamke.
ni hatia. Na akakumbushwa na rafiki yake Mbogulu akamwambia kwamba hatukufunzwa hivyo kwamba mila na desturi zina sehemu yake. Mwanamke hapaswi kumfuata mumewe katika eneo la starehe au burudani.
Mumewe.
Lakini yeye alitia sikio nta, hakusikia, akaenda. Kwa hivyo kuna vitu viwili. Kwanza, hakuogopa kuvunja mila na desturi. Hakuogopa kwamba anafanya kinyume na matarajio ya jamii.
Na
Cha pili, majaani ilikuwa sehemu ambapo watu ambao walikuwa wanaishi kule ni watu ambao hawana usalama. Ni sehemu ambapo watu ambao wanatumia bunduki na walikuwa wanaketi kule.
hata usalama ni duni.
Kwa hivyo yeye kukimbia kule, licha kwamba hamna usalama pale, bado pale vile vile ni ujasiri.
Ushajizolea na alama nyingine sasa pale, hoja nyingine, tuseme tu ni hoja sasa nyingine na.
Tatu sasa. Hoja nyingine sasa, naam. Kitendo cha yeye vile vile kusimama na kuzungumza mbele ya watu wakiwa katika ule mkutano ambapo Lonare alikuwepo, yeye kusimama na kuzungumza mbele ya watu pale ni ujasiri.
Na ukumbuke kwamba ako katika taifa ambapo mwanamke pia amefinyiliwa
Amefinyiliwa kabisa. Mwanamke hafai hata kusonga karibu na uongo.
na uongozi.
Kitendo cha yeye kukosa kumsikiza na kumuogopa Mzee Sagilu. Mzee Sagilu alikuwa anamtaka kimapenzi. Kwa hivyo iwapo yeye si jasiri, kwa sababu Mzee Sagilu alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu. Nguvu kwa sababu gani? Marafiki zake wapo kwenye serikali, cha pili ana pesa. Kwa hivyo angetumia nguvu yake kumkandamiza nani? Mangwasha. Lakini Mangwasha alipata ujasiri akakataa. Akakataa ombi lake Mzee Sagilu kutaka kushiriki naye mapenzi. Alikataa. Baada ya yeye pia vile vile kule mbele, Mzee Sagilu alimfuata huyu Mangwasha. Akimfuata kule kwake nyumbani, alikuja na pesa kwenye bahasha. Pesa ambazo Mangwasha alimrudishia. Licha kwamba Mangwasha mwenyewe alikuwa na matatizo ya pesa.
Na taabu na matatizo nao
Alikuwa sasa tunazungumza watoto wake tayari, ilikuwa swala la watoto kufukuzwa shule kuhusu sare. Anaambiwa kwamba mwalimu mkuu amesema kwamba kesho wale watu ambao wana sare wasije shule.
wasije.
Kwa hivyo tayari ana dukuduku, anataka pesa. Lakini pesa zikaletwa na bado akarudisha. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni jasiri. Japo kwa faida ya mwanafunzi katika sifa bado unaweza sema kwamba ana msimamo dhabiti. Kwamba ni mtu ambaye hayumbishwi na masuala mengine. Ukiwa na msimamo dhabiti usiyumbishwe na mtu yoyote. Tulizungumza hapa na Bili tukasema hata wasichana wa siku hizi wanakataa pesa.
Nilijua pale kwa Bili utazungumzia wasichana.
Hawataki pesa, wanakataa. Si ulioona? Kimpatia pesa achukue. Wasichana siku hizi ni wazuri, wanakataa pesa. Wana msimamo dhabiti na vile vile wana ujasiri. Na ni watu ambao wamejijenga. Wamejijenga kiuchumi na wanaangalia mbele. Sijui kama ni ukweli, pengine ni ndoto nilikuwa naota. Sijui kama ni ukweli kwamba,
Hizi ndoto zenu hizi na siku hizi hatuzitaki.
lakini
Mwezi tuambia kwamba mnaota hadi mnaenda kwa kware mnapata watu.
watu wanaota. Watu wanaota. Lakini wajua sasa maadili pia yanajitokeza pale. Wajua ujasiri pia unaelimisha watu. Kuna kitu tunapata katika ujasiri wa Mangwasha kwamba mwanamke ama mtu yote yule anafaa kuwa na msimamo dhabiti. Kwamba iwapo umesema kwamba wewe msimamo wako ni huu, basi baki na huo msimamo. Usitikiswe na mtu yote. Alimradi unajua kwamba msimamo huu umechukua ni msimamo ambao ni haki na ni halali, basi baki na huo msimamo. Usiyumbishwe kwamba mtu anakuja tena anakuyumbisha yumbisha. Unatoka katika ule msimamo wako dhabiti ambao umechukua, unachukua sehemu nyingine ambayo si sawa, na mwisho wa siku utakuponza. Kwa hivyo huyo mhusika anaonyesha ujasiri. Lonare pia ni jasiri.
Na mwalimu, kabla tuende pengine kwa Lonare, mwanafunzi anafaa kuelewa kwamba anapojibu swali hili la ujasiri, maudhui ya ujasiri, ni kwamba lazima atuelezee mhusika ni nani, kitendo kipi ambacho yeye ama pengine ujasiri wake unajitokana aje, na atoe ile mfano ya kitu ambacho kingemfanyikia.
Naam. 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 Naam.
Kama tunasema huyu, kumbuka kwamba huyu anakiuka utamaduni.
Naam.
Mangwasha anakiuka utamaduni wa kumfuata mumewe hadi kwa maeneo ya starehe, ambaye amekiuka utamaduni.
Mumewe starehe, amekiuka.
Ni utamaduni ambaye upo lakini anaikiuka.
Sasa kitendo cha yeye kupata nafasi na nguvu ya kuikiuka sasa.
Ndio ile naam.
Sasa hapo umewafaa sana.
Sasa na vile vile nawafaa, kwa vile mimi ni mzalendo jasiri, ningependa kueleza wanafunzi kwamba kumbuka, mwalimu kama kawaida yake yeye hutupa swali na swali lipo.
Naam. Lipo siku ya kupimiwa.
Litakuja kwa ujasiri wangu nimesema. Mwalimu tuendelee Lonare kama mzalendo. Mwalimu tuendelee Lonare.
Sawa, Lonare pia ana ujasiri. Wajua serikali yoyote ile huwa inakandamiza wale wapinzani ndiposa wachoke na wakate tamaa. Ukimwona Lonare amepitia matatizo mengi sana. Mara nyingi magari yake yalikuwa yanatiwa, madereva wanakamatwa bila sababu na kutozwa faini ambazo hazistahili.
Na kama hazina msingi hata
Yeye mwenyewe alikuwa anatekwa nyara kila wakati. Ametekwa nyara kama takriban mara mbili wakati wa uchaguzi. Kuna uchaguzi ambapo alitekwa nyara akapotea, akarudi baada ya uchaguzi. Mara hii tena wakajaribu tena mara ya pili, lakini sawa kufua.
au kufua dafu,
Licha ya kwamba walijaribu kumhangaisha, Lonare hakuwahi hata siku moja kukatiza tamaa na kusema kwamba hawa watu ni waoga, hawa watu wamenipitia uoga, mimi sasa watanifanya nini? Nijiuzulu na nimesalimu amri, sitaki tena masuala ya kuwania uongozi. Vitu ambavyo Lonare amefanyiwa, kuna nchi fulani sitataja jina, ambayo kuna jamaa alifanyiwa
lakini ni taifa la Matulo ya Matulo.
matu, alifanyiwa, kuna wakati mpaka akawa analazimishwa, anaulizwa mbona anatembea akienda kazini. Ushaisikia mtu anasema kutembea kwenda kazini si haki, tumia gari. Kuna mtu aliamua atatembea kwenda kazini, ikakuwa bado ni shida, akashikwa.
Yaani bado mbona ameenda kazini bila gari?
Mbona unatembea hadi sasa? Unajua wale wahusika na kundali wale wapigania haki za binadamu, wapiganaji wa haki za binadamu nchi nini Afrika, wakawa wanalimulika hili swala, wakasema la, huyu mtu amekosa nini kwani? Si alikuwa anatembea akienda kazini? Yule mtu ambaye alikuwa mamlakani akasema ndio alikuwa anatembea, shida
Lakini shida ni hafai kutembea kwenda kazini.
ama ambie polisi kwamba nataka kutembea, aidha kwa ofisi, kwa fitness yenyewe ya kutafuta siha njema, nataka kutembea.
Na ni haki ya kimsingi kutembea,
Naam, hata si haki ya kimsingi, wewe tu unafaa utembee.
unafaa utembee
Unaamua aidha utatumia gari ama utembee kwa miguu.
au hapana.
Sasa kutembea kwa miguu tangu lini?
Tena imegari hatia,
Jamani, mimi sijaona serikali nzuri kama hiyo, wanakulazimisha kutumia gari.
panda gari.
Shida ilikuwa akitembea, anatembea akikutana na watu.
No.
Sasa wafuasi wake sasa wanafanya nini?
Shida inakuwepo pale.
Kunakuwa na umati sasa. Sasa wafuasi wake wanafuatilizia akitembea. Serikali kutaka hiyo, ilitaka kwamba akandamizwe tu, aendelee kuenda na gari, aendelee nini.
Kutumia gari lake.
Sasa akashikwa akawekwa ndani, akatiwa mbaroni na akapelekwa kotini. Ajabu ni kwamba sijui walifaa wampatie mashtaka gani, sikuelewa, lakini alifikishwa kotini.
Lakini alifikishwa kotini, mahali ambapo kulikuwa na mashtaka inafaa iwasilishwe.
Mashtaka alifanya, lakini ilikuwa shida na akawekwa ndani. Nani alitoka? Walimtoa na wakili sijui baada ya wiki moja. Yaani Afrika kuna mambo yanafanyika na mambo ya kiajabu sana.
Jamani, mambo na viji mambo.
Sasa Lonare anaonyesha ujasiri kwa njia tofauti tofauti. Unasema kwamba licha ya Lonare kuhangaishwa na serikali ya Mtemi Lesulia, ikiwemo vitendo vya uhaini kama vile magari yake kushikwa kila wakati na madereva bila sababu, Lonare hakukata tamaa ya kutafuta uongozi wa nchi ya Matuo. Ukieleza tu hivyo unavyoeleza hivyo, upo sawa. Umezungumzia kitendo kipi kinafanyika, umezungumzia nini alikifanya ya kuonyesha kwamba alikuwa ni jasiri. Tumesema kwamba licha ya yale masuala ambayo alikuwa anamkumba kama kukamatwa, kama kutiwa mbaroni kila wakati ama kuhangaishwa na serikali, hakukata tamaa ya kutafuta uongozi wa Matuo katika nafasi ya nani? Ya Mtemi. Hapo utakuwa umefanya nini? Umepata. Ukizungumzia Lonare vile vile, Lonare kutekwa nyara wakati wa uchaguzi haikumtia wasiwasi na kuacha azma yake vile vile ya kutaka kupigania nini, kuwania nini kiti cha mtemi katika nchi ya Matuo.
Kiti cha uongozi na ya mtu.
Kwa hivyo unaona mwisho wa siku unaangazia masuala ambayo yanafanywa kwa minajili ya kufanya mtu atie uoga, lakini huyu mtu anaenda kinyume na kuonyesha kwamba licha kwamba kulikuwa na hili swala, na mara nyingi ni wale watu ambao wana nguvu, ni watu ambao wana nguvu ambao wanakandamiza watu, na huwezi ukaleta ujasiri bila nguvu fulani. Kwamba kwa mfano ukiangalia kama katika Mangwasha, tukimwangalia Mangwasha, nguvu ambayo Mangwasha alikuwa analeta ni nguvu gani? Mangwasha mwenyewe kuenda nguvu inatokana na utamaduni ambao ulikuwepo. Huo ndio nguvu sasa. Sasa yeye anaenda kinyume na utamaduni.
Utamaduni.
Sasa anaonyesha kwamba yeye ni jasiri, kwamba atakiuka
Nguvu fulani pale, mila na itikadi.
miiko ile na itikadi. Pia vile vile kuna kando na miiko na itikadi na desturi, kuna mengine tofauti na mengine tofauti. Sasa ni haya masuala ya watu fulani ambao wana nguvu kukuwekea vikwazo, kukandamiza na kukudhalilisha na kukupatia maisha magumu sana katika nchi hii ya Matuo, lakini wewe mwisho wa siku unaenda kinyume.
Naam, bingwa mzalendo mjasiri anatupa ukombozi.
Naam. Naam.
Twende ukombozi.
Ukombozi ni hali ya kutaka kutoa nchi katika mikono mbaya ama dhalimu na kupata uongozi bora.
Lakini tunafahamu kwamba maudhui ni ukombozi, mtu na sifa zake ni mkombozi.
Naam, mtu ambaye anafanya ni mkombozi. Sasa wakombozi pia pale wanajulikana.
Sisi sasa
Sisi watu tunakomboa nchi, sisi kama Lonare, na kuna vile vile mwanamke ambaye anabidii sana, Mangwasha, kila sehemu anapigania.
Mangwasha.
Lakini sasa juhudi za ukombozi, ukifika katika ukombozi utajaribu utoke nje kidogo, kwa sababu kuna wale watu pia vile vile ambao walikuwa sehemu ile nyingine, lakini wakatoka wakavuka wakarudi katika sehemu hii ya ukombozi. Kuna eti Mbwashu hawezi kuwa mkombozi.
Wachukia bure.
Ngoswe mwanawe Mtemi Lesulia ambaye ni mwanawe vile vile Nanzia aliwaasi akaanza kuunga mkono Lonare. Nakumbuka sasa huo ni mchakato wa kuleta ukombozi. Mashauri yule ambaye Mashauri, najua kitu ambacho kilisaidia, na ndio wanaambia watu nyang'anya mtu mke uone ambavyo jinsi ambavyo atakasirika.
Hasira sasa.
Hasira. Mashauri alirudi kutusaidia katika eneo la kukomboa watu kwa sababu ya kitu kimoja tu, babake mzazi alimnyang'anya Cheia. Nina uhakika kama Cheia ange
Angekuwa bado kwa upande ule mwingine tu, kwa udhalimu tu.
kule kwa udhalimu, angebaki kule. Sasa angalia kwamba huyu mtu kitendo cha babake kuzini na mchumba wake kilimfanya akamkataa ama na kumkana babake na kurudi sehemu nyingine. Kwa hivyo ukombozi, rejelea vitu ambavyo watu wanafanya, haswa vitu ambavyo vinaleta afueni na kujaribu kuwatoa wananchi tofauti tofauti katika mikono dhalimu. Mikono dhalimu kwa sababu gani? Watu ambao wanaagiza bidhaa gushi kuuzia watu. Unajua serikali ya Mtemi Lesulia yote ilikuwa na matatizo. Wale watu walikuwa wanaleta bidhaa gushi, wengine walipi kodi, wengine wanaleta maziwa ambayo imetiwa sumu, wanaumiza watu. Kwa hivyo ukitoa serikali hii mamlakani, basi umeleta ukombozi. Kwa hivyo
Umeondoa udhalimu, unaleta ukombozi.
naam, ukombozi. Kwa hivyo juhudi zote, wale watu ambao walileta juhudi zoyote ile ya kutoa serikali hii katika hatamu ya uongozi, wana nini? Wanakomboa nchi. Na nimesema utarejelea Mangwasha, utarejelea kina Ngoswe.
Lonare
Ngoswe pia wako sasa pale.
wako sasa
Lonare, utarejelea Mashauri pia vile vile. Mhusika yoyote akina Sagura pia yuko pale. Wale watu wote ambao walipigania
kuhakikisha kwamba hata ingawaji walikuwepo kwa familia ya wadhalimu, mwisho wa siku walirejea.
na na mwisho wa siku walirudi huko kwingine na wakahakikisha kwamba wanaipinga serikali hii na wanasaidia juhudi za kupata mtemi mwingine ambaye waliamini angebadilisha maisha ya watu wa nchi ya Matuo. Naam.
Kevin Kibet, kama swali letu lipo tayari pale, utakuwa unatufaa ili tuweze tukawafaa wanafunzi. Nimeona muda wetu umekwenda, swali tayari lipo.
Naam, kijana siku hizi kijana
Kijana amekuwa mwepesi sana.
napenda.
Aligundua kwamba alipokeza salamu na sitawaambia kule nchi ya Matuo. Hakiki mtindo wa mtunzi katika kifungu hiki, kifungu kifuatacho tulipitia.
Hapana, la si hii tulipitia.
Mangwasha aliwaza usiku kucha.
Hii tulipitia.
Kuna mwingine
Kuna swali jingine ambalo nazungumzia, Naweza kuoa wakati wowote idadi yoyote ya wanawake.
Na kibeti tukiwa kutafutia hilo ya pili, swali la pili, mwalimu upo nayo pale, kama upo nayo unaweza ukatufaa kwanza katika sehemu ya kwanza, kituwekea kitutafutia
Ya pili, zilikuwa mbili, zilikuwa sasa kuna dondoo ilikuwepo hapa, na naweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Naweza nikaoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake.
wakati wote na idadi yote.
Swali la kwanza nasema weka dondoo hili katika muktadha wake.
Kwa hiyo yule anajulikana tu
Mtu ambaye anasema anaweza oa wakati wowote anajulikana alikuwa nani.
na masaibu yake yale.
Tambua maudhui katika dondoo hili, alama ngapi? Alama 4. Maudhui ambayo yanajitokeza katika dondoo pale. Kisha wanasema pia kwa kutolea mifano 12 mwafaka kutoka kwenye riwaya. Onyesha jinsi maudhui yanayotambuliwa hapo juu yanavyoshughulikiwa.
Sasa ni maudhui gani sasa?
Wewe sasa umeshatambua, kumbuka ni alama 4, kwa hivyo ni maudhui zaidi ya
Pale
moja. Wewe alama ni ngapi? Ni 4. Tunataka tusome swali letu alafu turudi pale. Alafu sehemu ya 5, swali la 5 sasa ilikuwa jibu swali la
Tayari tumeshajibu swali la dondoo sasa.
4.
Liko pale maudhui sasa.
Kuna dondoo, kuna maudhui, kisha kwa watu 12 sasa unafaa utambue maudhui.
Naam.
Lakini sasa kuna swali jingine hapo chini. Maswali kwa mawili.
Naweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake.
Wote wanawake. Naam. Naweza kuoa wakati wowote idadi yoyote ya wanawake.
Shukrani
Swali la kwanza nasema weka dondoo hili katika muktadha wake.
wake. Alama 4.
Naam. Alafu swali la pili linasema tambua katika dondoo hili.
Tambua maudhui katika dondoo hii.
Alafu
Kuna kutoa mifano, kwa kutoa mifano 12 mwafaka.
kutoa mifano 12 mwafaka. Naam, si 12 tu, ni mifano nini?
Mwafaka kutoka riwayani, onyesha jinsi maudhui uliotambua hapo juu na umewekewa kwa 4 bar yaliyoshughulikiwa na mwandishi.
Mwafaka. Naam. Sehemu ya naam. Alafu sasa tukianza pale juu, naweza nikaoa wakati,
Turejeshe kwanza katika swali la 4 tu tukabiliane nalo kwanza.
naam, naweza nikaoa wakati wowote idadi yoyote ya wanawake. Huyu alikuwa ni Mrima akimjibu Mangwasha. Wakati Mangwasha alikuwa anataka kujua Mrima alikuwa amepotelea wapi, kwa nini alikuwa amebadilika, akawa amemwambia kwamba anaweza akaoa wakati wowote na sehemu. Kwa hiyo hayo maneno na mume na mke, kwa hiyo hayo maneno ya Mrima, Mrima anamwambia Mangwasha.
Nakumbuka ile mume na mke Mangwasha.
Mrima na Mangwasha alikuwa kwao nyumbani. Hii ni baada ya Mangwasha kumuuliza Mrima kuhusu kitendo chake cha kutoweka nyumbani.
Roman 3. Ulikuwa umetuambia tunaanza Roman 1 Mangwa
1 2 3. Maneno ya nani anasema nani, haya maneno anamwambia nani, nani anaambiwa, wapo wapi, na kiini haswa cha kuzungumzia.
wapi wakiwa wapi kiini cha
Lakini tukasema usiseme msemewa, msemaji. Kuna watu wao wanatuweka msemewa, msemaji, sijui nini wa mahali kiini, usiweke, andika tu mfululizo, lakini ziandike kama hoja.
Naam.
Kisha tambua maudhui katika dondoo hili. Maudhui gani yanatokea? Naweza kuoa wakati wowote idadi yoyote ya wanawake. Kwa hivyo maudhui pale ni maudhui ya ndoa haswa. Ndoa inajitokeza kwa kiwango kikubwa pale. Ndoa sasa, turudi pale chini kwanza tuangalie ndoa. Kwa kutolea mifano 12 mwafaka kutoka kwenye riwaya, onyesha jinsi maudhui uliyotambua hapo juu.
Uliotambua hapo juu.
Kwa hivyo kama umetambua ndoa, rudi hapa chini, tuambie namna ambavyo ndoa inajitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi.
Katika riwaya
Kwamba ndoa, na unajua sasa swali hilo ni riwaya na halijakufunga, hajakwambia wanataka ama hawajakwambia wanataka changamoto za ndoa ama nini, ni ndoa kiujumla.
na ni kutoka riwayani kwa mhusika fulani.
Kwa hivyo ndoa kiujumla unazungumzia chochote. Zungumzia chochote. Sema kwamba kwa mfano sasa tu asasi ya ndoa inakumbwa na changamoto nyingi kama vile umaskini.
Umasikini.
Unasema kwamba ndoa ya Mrima na Mangwasha imejaza umaskini. Na unasema kwamba wanawe Mangwasha, Sayore na Kajewa hawana sare na vile vile hawana nini, karo kupeleka shuleni. Lazima utoe ithibati.
Libati pale.
Ndoa vile vile imejawa na usaliti. Rudi katika ndoa ya
Mfano kwanza, hii ni usaliti tu wa uwepesi wa moja kwa moja.
moja kwa moja, rudi uangalie ndoa ya Nanzia na nani? Mtemi Lusilia.
Na Mtemi Lusilia.
Mtemi Lusilia ana watoto wawili ambao hawajazaliwa kwenye ndoa yake, na sio watoto wa halali wa ndoa.
Labda sio wake tuseme. Wala wanaharamu.
Na unaona sasa? Kisha vile vile unasema kwamba Ndoa vile vile imejaa uzinzi. Uzinzi kwa sababu gani? Mzee Sagilu anazini na wanawake tofauti tofauti ikiwemo Cheia.
Tuseme tu mwalimu ni baadhi, kwa maana tulikuwa tayari tumeshughulikia maudhui ya ndoa, yapo tu pale pale.
Naam. Nzuri kwamba sasa majibu yapo pale. Sasa namna ya kuandika tu kulingana na swali ambalo umeuliza, lakini majibu ni yale yale.
Umeuliza.
Tulikuwa tumezungumzia ndoa kiundani sana. Sasa unarudi pale tu wanachukua, naam, ziko hoja nyingi sana.
Na tukatoa hoja nyingi sana.
Ndio maana wanasema pale hoja 10 na ngapi? Na mbili. Na mpaka wakueleza kwa hoja 12.
Na mbili.
Kwa hivyo wanajua kuna hoja nyingi pale zaidi ya.
Kuna uwezekano ni zaidi ya
Kwa hivyo ni wewe tu utafute nini yale majibu na uandike kwa njia ambayo inafaa.
majibu.
Nadhani swali la kulikuwa na swali la 5 pale chini.
Turejeshe swali jingine. Kulikuwa chini yake.
Ni swali ambalo tamaa binafsi ni baadhi ya masuala makuu yanayoshughulikiwa
Tamaa na ubinafsi yaliyoshughulikiwa kwa mapana na marefu na Clara Momanyi.
na Clara Momanyi katika riwaya yake ya Nguu za Jadi. Kwa kutolea mifano mwafaka riwayani, thibitisha ukweli wa kauli hii. Tumefunga tamaa, tumezungumzia
Tamaa na ubinafsi. Na nakumbuka kwamba ulikuwa umeelezea hawezi kuwa na ubinafsi na ukosea tamaa.
kuwa binafsi bila tamaa. Naam, zinaenda.
Ufungamano upo pale.
Naam, sasa unaona swali.
Na ndio inakuja hadi na unyanyasaji.
Naam.
Tamaa
Tena ufisadi unajitokeza kwa sababu ya tamaa bado. Na binafsi. Uongozi mbaya pia ni kujitafutia wewe ubinafsi.
na ubinafsi tu. Kweli hadi umeonyesha tumbo kako unajitafutia.
Kwa hivyo tamaa na ubinafsi, na wamekukolezea pale, tamaa na ubinafsi ni baadhi ya masuala makuu yanayoshughulikiwa kwa mapana na marefu na Clara Momanyi katika riwaya yake ya Nguu za Jadi.
Na mwandishi.
Kwa kutolea mifano mwafaka riwaya, thibitisha kauli hii. Ili swali haujaambiwa hoja 10 na alama ni 20, usikuwe mpumbavu. Andika hoja 20.
Usiseme naandika hoja 10 alafu hata
Watazidisha pata 10. Hawajakufunga wakakwambia hoja 10 na alama ni 20, andika hoja 20.
Mabingwa, kwa kuelezea tu kwa kuandika jina la Clara Momanyi.
Naam. Naam.
Pengine kuna wanafunzi hawafahamu hata Clara Momanyi kwanza ni nani.
Ni nani? Naam.
Amegundua kwamba amekisoma kitabu toka mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Amejua Mangwasha, amejua Lonare, na anashangaa sasa Clara Momanyi amekuwa wapi?
Naona Clara Momanyi.
Ni mhusika yupi huyu
Inafaa ni vizuri ujue mwandishi wa kitabu, haswa katika hadithi fupi.
wa kitabu?
Hadithi ni 13, waandishi tofauti tofauti. Jua kitabu, kila hadithi na mwandishi wa hadithi hii.
Na hadi saa hizi kwamba imekuwa kwa wepesi hadi unapopata kwa hadithi kuna ile ameandikiwa jina na wasia wake yani.
Naam, naam. Ewa. Naam. Huwa anaandika, hiyo ndio sheria siku ya utaini. Tutakuandikia hapo sehemu ya cha hadithi fupi, mapambazuko ya chuo na hadithi nyingine. Jibu swali la 4 au 5. Swali la 4 tunakwambia hapo P care kivuli kila mchezea wembe, itupatie swali. Siku hizi wanafanya hivyo. Si kama sisi kitambo ulikuwa unaweza ng'ang'ana ujiulize hadithi gani? Sasa hivi wamekuletea kachukua tu nyingine. Unashangaa. Unakumbuka wale waziri wa baradhi. Unashangaa.
Sasa katuache ni nani, ilikuwa wapi?
Ilikuwa wapi? Na unajua ukipata sehemu ambapo wahusika wanakanganya pia kidogo na haujaambiwa kwamba ni hadithi gani. Unaweza ukachukua wahusika wa hadithi nyingine ukaanza kujibu ile swali.
Unasema unakumbuka unajibu swali la mapambazuko ya machweo na wahusika wa mzigo kujitakia.
Wahusika wa msiba kujitafutia. Unajitafutia huo msiba peke yako.
Kwani umechemsha?
Unabeba mzigo peke yako. Kwa hivyo katika tamaa binafsi tulizungumzia maswala, majibu bado vile vile ni yale yale. Kwa hivyo ni kama kuambiwa tu rejelea tamaa na ubinafsi.
Naam.
Utakuwa sawa. Zungumzia nani wana tamaa na ubinafsi. Tamaa ya mzee Sagilu kujilimbikizia mali ampelekee kufanya nini? Kukwepa kulipa kodi. Mbwashu ana tamaa ya kumiliki mali pamoja na Nanzia, hali inawapelekea kutoa stakabadhi gushi za kumiliki nchi ya ardhi ya eneo la Matango. Sasa mwisho wa siku enda tu angalie wale wahusika ambao wana tamaa na ubinafsi, na wameweka yote tamaa na ubinafsi. Tafuta hoja zako 20 upewe alama, na usisahau kuandika mhusika.
Hii mhusika akuwepo.
Lazima jibu sahihi, sheria huwa ni moja, jibu sahihi bila mhusika linarudi 0.
Jasho lako hakuna mahali utaenda kutulizia.
Umefanya kila yaani nilikwambia tunasahisha. Mimi nakwambia sasa karatasi ya tatu tunasahisha. Wakati unasahisha hiyo karatasi ya tatu, tunasahisha, unapata mwanafunzi amekuandikia hoja 20. Umeangalia ameandika vizuri, mwandiko mzuri, anasema basi hao ndio wanasikiza. Soma swali la hoja ya kwanza ipo sahihi, hajataja mhusika.
Hoja ya pili sahihi, ametaja hoja ambayo inastahili.
Hata la nne la tano hauwezi kafika.
Mhusika, hana mhusika. Unaanza kuweka inverted V. Unasikia uchungu lakini ni sufuri.
Unasema tu mwalimu au mwanafunzi samani hapa.
Hapo utanisamea, utakutana mbinguni. Sufuri.
Alafu kwa sisi tunaelezewa kwamba hakuna sasa muda ambao mwanafunzi, mwalimu au yule mtahini anapata uwepesi wa kusoma katika karatasi nyingine.
Sufuri. Kama huo. Hiyo ni nahitaji sekunde 30 nimemaliza. Namaliza naweka kando. Najiambia ndani ya roho, huyu mwanafunzi mbona ananitafutia matatizo. Taja mhusika. Jibu la fasihi bila mhusika si jibu.
Natumai tukifika pale mwalimu, tutakuwa tumewafaa wanafunzi.
Naam. Naam.
Kitu cha msingi mwanafunzi ni soma kitabu.
Naam.
Hakuna wakati mwalimu Brian Witkins au utakaponipigia simu hapa mimi nitakufaa iwapo haujasoma. Kitu cha kwanza, swali la kwanza nitakuuliza, kwa maana nitakuelewa na swali ambalo utakalouliza itaonyesha tu wewe haujasoma kitabu na haufanyi mazoezi katika kitabu hicho. Soma kitabu mara ya kwanza kukielewa, mara ya pili pengine anza kudondoa, mara ya tatu anza kutafuta mbinu za lugha zilizotumika na kila kitu kitakuwa sawa. Mwalimu, tukamilishe pengine wasia wako kwa mwanafunzi kutokana na kitabu chetu cha Nguu za Jadi hadi sasa tulipofikia,
Naam. Kidato cha nne, baraza kutahini mtihani na mambo. Usishangae ukirushiwa swala lazima nguu za jadi. Kwa hivyo iwapo wewe ni mwanafunzi ambaye anaogopa kitabu hiki, na nenda uanze kutia bidii. Soma, jiandae vizuri. Narudia tena, baraza kutahini mtihani huwa si watu wazuri wakati mwingine. Wewe wanasha kuona na wamekuona kwamba umeogopa hiki kitabu, na wanaweza kaamua kwamba wanataka kukuonyesha kwamba unafaa kusoma na kazi yako ni kusoma.
ama pengine uchague kuogopa swali au uogope sufuri,
Oh yeah, sasa chagua. Kwa hivyo wanafunzi wasome kitabu, na kitabu hiki si kigumu, ni nyepesi. Soma kitabu, elewa kitabu. Kisha baada ya kuelewa kitabu fanya mazoezi. Tafuta maswali tofauti tofauti, jaribu kujibu yale maswali. Mwisho wa siku ukifanya hivyo utakuwa upo sawa. Mimi sina la ziada. Karatasi hii ni nyepesi kama ninavyosema kila wakati, lakini pia vile vile karatasi hii inaweza kuwa ngumu sana kwako. Kwa hivyo chagua. Mambo ni mawili, aidha ni nyepesi au ni ngumu. Na si kwamba nakudanganya. Ni aidha unapata kama hizo alama, aidha unapata sufuri ama unapata hizo alama. Kwa hivyo ni wewe uamue utapata sufuri ama alama.
na kupata sufuri ni rahisi sana.
Ni rahisi sana. Jinsi ambavyo vile vile ukiwa unataka kupata alama pia ni rahisi. Ni usome tu, ujipange vizuri. Swali kwenye pesa unapita tu. Lakini pia vile vile kosa kujipanga vizuri, swali liletwe sufuri tena. Kwa hivyo mambo ni mawili, chagua moja.
Mwalimu, tukupate vipi kwa mawasiliano?
Kwenye mitandao ya kijamii Brian Witkins, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, Brian Witkins. Kwenye nambari ya simu 0712366932, 0712 366 932. Barua pepe oderowithbrian@gmail.com. Sina la ziada.
Asante sana. Kuna wakati mwalimu anapenda kutupea barua pepe lakini hapati chochote, kwa maana hajatuonyesha jinsi ya kuandika barua pepe. Kuna wakati mwingine atakuja na atatufaa. Ni mwalimu mzuri sana pia katika upande wa fasihi, na wakati mmoja atakapata nafasi atakuwa anatuelekeza katika insha na atueleze jinsi ya kuandika barua pepe.
Naam.
Haswa anatueleza tu kutupatia barua pepe yake pale, lakini hapati chochote.
Naam.
Sasa sio matatizo yetu ni kwamba hatujui kuandika barua pepe. Mwalimu hapo utatufaa sana. Asante sana, tufuatilizie kwa YouTube channel zetu West TV Live, tuko Hiran Mugaisi at Brian Witkins, wote tuko pale, vipindi vyetu vifuatilizie. Sisi wakuza lugha tutakuwa tunakuza pamoja. Mimi naitwa Hiran Mugaisi. Mwalimu, tutaendelea na maudhui mengine pengine ya wiki kesho, ama unahisi kwamba
Wahusika.
tayari tumekamilisha? Akianza kuzungumza hivyo tumekamilisha maudhui leo.
Naam.
Hivi vitu vyote tumevifanya. Kuna maudhui tumeshughulikia moja kwa moja, tumepeana hoja zaidi ya 10, na kwa wale ambao tujafika hoja zaidi ya 15, kumbuka sisi tukikupatia 15 swali pengine litaulizwa 10, 12.
Naam. Naam. Naam.
Tukikupatia swali la 20 Kumbuka sisi tulikupa hoja 25.
Naam.
Sasa ni wewe tafuta hoja nyingine hiyo pengine ya 26, 27 na itaweza ikakufaa sana. Wahusika tutaanza nao wiki kesho. Mimi naitwa Hiran Mugaisi, asante sana kwa kufuatilia Dawati la Lugha Nguu za Jadi. Situkutane wakati mwingine. Kuwa na mchana mwema.